Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mwezi mmoja baada ya kifo cha George Floyd, vizazi vitatu vya familia ya watu weusi nchini Marekani vinamulika uzoefu wao. Tutatazama hali ilivyo Gaza ambapo wagonjwa wanapata tabu huku uhusiano kati ya Palestina na Israel ukiendelea kutetereka. Maeneo kadhaa ya Afrika Mashariki yanakabiliwa na tishio baya la nzige kuwahi kuonekana kwa miaka 70. Je, Kenya wanapambana vipi?
Kwa muda ya masaa 24 mimi naona kila kitu hapa itakuwa imekuliwa, itakuwa tu ni hasara peke yake, hakuna.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, ni mwezi mmoja sasa tangu kuuawa kwa Marekani mweusi George Floyd, na kwa vizazi vitatu vya familia hiyo imekuwa ni wakati wa kutafakari maisha ya mtu mweusi nchini Marekani. BBC imezungumza na Leonard Johnson ambaye alizaliwa enzi za sheria ya ubaguzi wa rangi, mpwa wake Dwayne na mtoto wa Dwayne Nigel ambaye umri wake ni miaka 16 kuhusu fikra zao kama mambo yamebadilika kweli.
It happens all the time, but people don't get to see it.
Yanafanyika kila mara, ila watu hawaoni.
Everybody saw this. I saw this, and it really just sucked all the air out.
Jina langu ni Leonard. Nina miaka 73 na ni ami yake Dwayne.
My name is Leonard. I'm 73 years old. I am the uncle of Dwayne.
Jina langu ni Dwayne, nina miaka 49.
49 years old, and I am Nigel's father.
Mimi ni baba yake Nigel.
Naitwa Nigel, nina umri wa miaka 16 na ninaishi Las Vegas, Nevada.
My name is Nigel. I'm 16 years old, and I live in Las Vegas, Nevada.
When I saw this happen with George Floyd, I started to have flashbacks about the things that were happening when I was growing up, when I was old enough to realize what was happening.
Nilipoona haya masaibu ya George Floyd, nikaanza kukumbuka niliyokutana nao wakati nikikua, na nilikuwa na ufahamu wangu mzuri tu.
And I got extremely emotional.
Nilihuzunika sana.
It started to take its toll.
Iliniuma na ndilo tatizo langu.
I'm sorry.
Na kuwa na hisia mbaya, maana nimeona hali hii maisha yangu yote, yaani miaka 73, alafu unasema wow.
That's the problem I have now. I have that emotional thing that disturbs me because I've seen this all of my life, 73 years old, you say, wow.
My first reaction to it, just like you, Uncle, was I was in shock just because of that situation could potentially happen to me, you, or my dad, considering that you guys look exactly like him.
Kama ilivyokuwa kwako Ami, nilishtuka sana kwa sababu hili linaweza kunitokea mimi, wewe au hata baba yangu hasa, kwa kuwa mnafanana sana.
It just made me very cautious and more aware of my surroundings to try and prevent being in those type of situations.
Ikanifanya niwe makini sana na mazingira yangu ili kujilinda na matukio kama haya.
He and I have had the talk many times, the talk that every black parent has with their children about what to do when you're approached by the police.
Mimi na yeye mara nyingi huwa tunazungumzia haya, mazungumzo ambayo kila mzazi mweusi anakuwa nayo na watoto wake, kipi cha kufanya anapokabiliwa na polisi, na inanipa tabu sana.
I struggle with that because it just makes me wonder, how can you tell your son to cower down and submit and cover up and submit in a way that I think is unnecessary without filling him with rage?
Utamwambia vipi mtoto wako awe mwoga na anyenyekee kwa njia ambayo nadhani si sawa bila ya kumtia hofu?
And that's a hard thing for me to see my nephew having that same conversation with his son.
Ni swala gumu sana kwa mimi kumuona mpwa wangu akijadiliana na mwanawe kuhusu hilo.
I never had it, because of the time that I grew up.
Sikuwa na mazungumzo kama haya kipindi nikikua. Mulikuwa na bomba lenu tofauti la maji, milango tofauti ya kuingia na kutoka.
You had your separate water fountain that you drink from. You had your front and your back door entrances.
Kulikuwa na maeneo ambayo usingeruhusiwa kwa sababu kulikuwa na sheria zinazokuzuia.
You had places where you weren't allowed to go because the laws were set in place to keep you out.
They teach a small portion of it in history class, but you have a better connection and you can understand better.
Wanafundisha sehemu ndogo tu ya matukio haya kwenye somo la historia, lakini wewe unafahamu zaidi kwa kuwa yamekukuta.
Me personally, I can consider that my uncle had to go through it.
Binafsi, nafahamu pia kuwa ami yangu ameyapitia, hata siku za hivi karibuni tumejionea yanayojiri.
And honestly, it wasn't really that long ago that all of this type of stuff was happening.
I've been a fire captain for the last 15 years.
Mimi nimekuwa kapteni wa kikosi cha zimamoto kwa miaka 15.
I've been called the N-word by people that I was there to help.
Nimedharauliwa na watu ambao nimeenda kuwasaidia.
Only now, since George Floyd, there are conversations that are going on.
Ni baada ya tukio la George Floyd ndio watu wameanza kuzungumzia haya masuala.
My generation is just a little bit more open to change, because I know many of my personal white friends, they are all in and posting on their Instagram pages explaining the inequalities that are going on in this world.
Nadhani kizazi changu kina nia ya kubadilika kwa sababu nafahamu marafiki zangu kadhaa wazungu ambao wamewekwa kwenye mitandao ya Instagram wakieleza ubaguzi wa rangi unaendelea katika hii dunia.
White people are listening to us based on what they saw happen with Floyd.
Wazungu wanatusikiliza sasa na kusikiza yale tuliyokuwa tukisema kwa miaka 400.
People are listening to you, and they're hearing that thing that we've been saying for 400 years.
Tumekuwa tukitaka uhuru, tumekuwa tukitaka haki, kwa sababu maisha ya watu weusi ni muhimu pia.
We've been crying for freedom. We've been crying for justice, because our lives do matter.
Naangalia vijana kama Nigel na naamini kutapatikana mabadiliko.
I look at young people like Nigel, this is where the change is going to take place.
Watu wanapinga ukiukwaji wa haki na kubadilisha mifumo ya sheria na siasa.
People are standing up to injustice and making change as far as legislation, with politics.
Ni mambo kama haya ndiyo yanayoleta msukumo na kutumia vyema haki yetu ya kupiga kura.
It's going to take things like that, exercising our right to vote.
But I feel like My generation, we just need to all come together.
Nadhani wakati huu wa kizazi changu tunahitaji kushirikiana. Nina imani na ninatumai harakati hizi ziendelee, wasikate tamaa hadi pale patakapokuwa na mabadiliko.
I am hopeful. I hope that this movement continues. I hope that it doesn't let up until change comes.
Vizazi vitatu hivyo vya Wamarekani weusi. Utakumbuka kuwa polisi alijihusisha na aliyohusika na kifo cha George Floyd alikutwa na hatia ya kuua bila kukusudia, huku polisi wengine watatu ambao walikuwepo kwenye eneo hilo la tukio wakihukumiwa pia. Asilimia 99 ya mauaji yanayofanywa na polisi nchini Marekani haikupata suluhisho lolote kati ya mwaka 2014 hadi 2019. Tuungane sasa na mchambuzi wetu Dan Nkulu ambaye yuko Florida nchini Marekani. Karibu sana Dan. Baada ya mwezi mmoja tangu kifo cha George Floyd, mnaona mabadiliko yoyote hasa baada ya maandamano haya kushika kasi dunia nzima?
Tunachokiona Bwana Kikeke hadi sasa ni mwamko wa wananchi ambao ni mchanganyiko weusi, weupe, wa Hispanics ambao ni watu kutoka Asia na wa umri tofauti tofauti, kuanzia ambao ni vijana wa miaka 15 mpaka wazee wa miaka 70, kwamba jumuiya sasa au jamii nzima inajumuika kuleta fukuto la kuzungumzia masuala haya na kutaka haki itokee na hasa zaidi kuthamini utu wa watu. Kimfumo wa kimadaraka au kiserikali, tumesikia mazungumzo kutoka sehemu mbalimbali za Marekani, majimbo tofauti, hata katika serikali kuu, ambapo miswada mbalimbali inapitishwa au inawasilishwa kwa ajili ya mazungumzo ya kuweza kubadilisha sheria zile ambazo zimeonekana kwamba zinatumiwa vibaya au zinawapa polisi mamlaka ambayo yanapita kiasi.
Na unapozungumzia swala la polisi, tumeona baada ya kifo cha George Floyd, kijana mwingine Rayshard Brooks aliuawa na polisi kwa kupigwa risasi. Ni mabadiliko ndani ya polisi au ni mabadiliko ambayo yanatakiwa kuingia ndani ya hao polisi wazungu vichwani mwao?
Nafikiri ni mabadiliko ambayo kwanza yanaanza na jamii kuwa na mtazamo wa kuelewana na kuishi katika maridhiano, na hapo kila mtu hata inapofika katika polisi, inawezekana mafundisho yanaweza kawa ni sahihi, lakini je, wale ambao ni mapolisi wanafuata haya mafundisho? Mfano, nafikiri jana au leo kumetokea kesi Wilmington, North Carolina, maaskari watatu wamefukuzwa kazi kwa sababu walisikika, bahati nzuri au mbaya kwao, kamera kwenye gari iliweza kucapture walichokuwa wanakiongea, na walikuwa wanasema kwamba wao wanataka wanunue bunduki, na kwa sababu huu msisimko wa Black Lives Matter inaweza kuleta matatizo, kwa hiyo wao wako tayari kwenda kuua ili kupunguza huu msukumo ambao unatokea sasa hivi. Kwa hiyo kuna swala la nafsi binafsi, na pili vyombo vya ulinzi na usalama viweze kuwa na usimamizi mzuri wa mafunzo na hata katika sheria.
Ukitizama sasa hivi tangu haya mambo ambayo yametokea katika kipindi cha mwezi mmoja, unadhani kuna uwazi hivi sasa wa mazungumzo kati ya watu weusi na wazungu, na pengine wazungu labda wana jitoa zaidi na kuzungumzia swala hili kwa uwazi?
Ndiyo, nitakupa mfano. Katika wiki mbili tofauti, mchumba wangu Laila Nyerere amekuwa akijihusisha katika kujishughulisha katika mambo ya haya maandamano ya Black Lives Matter, na tumekwenda katika haya maandamano na unaona mwamko ulioko pale. Yeye aliniambia twende, lakini unaona ule mwamko unapokaa mnaongea na watu, nasikia sauti za watu ambao wote wanasema kwamba sisi tunataka maisha yaliyo haki kwa watu wote, maisha ambayo polisi hawatakaa kukandamiza watu. Kwa hiyo mwamko katika jamii upo, na nafikiri kwamba unashika hatamu ambayo sasa wanasiasa, labda vyombo vya dola na ulinzi na sheria vinabidi sasa viangalie kwamba wananchi wanasema nini, na zaidi wasikilize sauti za wananchi.
Dan, wewe unahisi vipi inapokuja kwenye swala la usalama wako?
Hilo ni swali gumu Bwana Kikeke, kwa sababu hatujui leo nitakapokuwa natembea mtaani nitakutana na mtu ambaye ana dhamira gani, atanitazama mimi kwa mtazamo gani. Kwa hiyo kiwepesi tu mimi ninapofanya shughuli zangu na kwenda nikiwa na dhamira iliyo huru na kwenda nikiwa na mtazamo chanya. Kwa hiyo matokeo kama yatakatokea, kama kitu kama hicho kinaweza kutokea, iwe ni nikutane na mzungu tu wa kawaida au ni polisi, je, yule mtu ninayekutana naye ana dhamira gani moyoni wake? Na ni jambo ambalo siwezi kulitambua na itakuwa ni kumwachia Mungu.
Shukran sana Dan Nkulu huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Florida.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hizi za ubaguzi wa rangi nchini Marekani unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili na taarifa hiyo ya George Floyd. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamlaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuwa mlipuko mbaya zaidi wa Ebola katika eneo la mashariki umekwisha. Watu 2280 wamepoteza maisha. Licha ya tangazo hili, kuna mlipuko mwingine mdogo upande wa kaskazini ambapo hadi sasa watu 11 wamepoteza maisha. Mashirika ya misaada yanasema watu takriban milioni 4 wanahitaji msaada eneo la mashariki ambapo makundi kadhaa ya watu wenye silaha wanavuruga amani. Vyama vya upinzani nchini Malawi vinadai ushindi katika marudio ya uchaguzi wa urais. Hesabu ya kura kupitia shirika la habari la taifa limempa kiongozi wa upinzani Lazarus Chakwera ushindi wa asilimia 60 na kumshinda mpinzani wake Rais Peter Mutharika. Matokeo ya kwanza yalifutwa baada ya ushahidi kuonyesha wizi wa kura. Tume ya uchaguzi nchini humo imewasihi wananchi humo kusubiri matokeo rasmi. Wananchi nchini Urusi wameanza kupiga kura leo ya kubadili katiba ya nchi ili kuruhusu Rais Vladimir Putin kusalia madarakani kwa miaka 16 zaidi. Kura hii itapigwa kwa wiki nzima licha ya kuwepo kwa ongezeko la maambukizi ya CORONA nchini humo. Kura zitakamilika Julai mosi. Wakosoaji wa Putin wanamshutumu kwa kukiuka sheria za nchi, lakini Putin kwa upande wake amesema hatua hii itahakikisha ustawi wa nchi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena hapa London. Maisha ya mamia ya raia wa Palestina wanaougua yako hatarini kwa sababu ya kudorora kwa mahusiano kati ya viongozi wao na wa Israel. Mwezi uliopita, rais wa Palestina alisema serikali yake imekata tamaa ya kutekelezwa kwa makubaliano ya zamani ya amani kwa sababu ya mapigano, kwa sababu ya mipango ya Israel ya kunyakua maeneo waliodhibiti ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Uamuzi huo umesitisha ushirikiano katika masuala mengi ya usalama na ya kiraia, ikiwemo vibali vya kusafiri kwa matibabu, kama taarifa hii inayosimuliwa na Esther Kahumbi.
Myra anaumwa wakati wote. Saratani inamfanya kuwa kipofu katika jicho moja na inasambaa. Anahitaji kibali cha Israeli cha kutoka Gaza kutafuta matibabu, lakini ofisi ya Palestina inayotakiwa kumsaidia imefunga milango yake.
هذه بنتي، مش كلبة هذه.
Ni binti yangu, yeye sio mbwa, mama yake Mariam anasema. Ziko wapi haki za kibinadamu?
أقسم بالله ما بنحط النوم في عيننا.
Mwaka jana wakati BBC ilitembelea kituo hiki cha kutibu saratani katika hospitali ya Kipalestina mashariki mwa Jerusalem, kilikuwa kimefurika wagonjwa. Leo kila kiti ambacho hakuna mtu ni ishara ya mgonjwa ambaye hakuweza kufika hapa. Yeyote anayetafuta matibabu katika kingo za magharibi mwa mto Jordan au Gaza lazima apate ruhusa kutoka Israeli na pia kutoka kwa walinda usalama. Wanaotokea Gaza, ambayo inatawaliwa na wanamgambo wa Hamas, wanakabiliwa na vikwazo vikali zaidi na hospitali huko hazina vifaa na dawa. Bila mamlaka ya Palestina kulipia gharama, mamia wamekwama. Lakini katika wadi hii ya watoto kuna habari njema. Osama ana saratani ya damu. Dr. Salami na timu yake walifanya juu chini kumleta hapa kutoka Gaza na mama yake, lakini hawawezi kumsaidia kila mtu.
I spent 2 hours talking to many people.
Nilitumia saa 2 kuzungumza na watu wengi kuwaeleza ilivyo muhimu kumleta hospitali ya Augusta Victoria ili kuokoa maisha yake. Kwa hivyo sio rahisi, na naweza nikasema endapo hangefika hapa angekufa akisubiri. Unajua, siku moja ni muhimu sana kwa mtu mwenye saratani ya damu.
Madaktari wanasema ana nafasi nzuri ya kupata nafuu. Hata hivyo, wagonjwa wengine wa Palestina kama Myra hawana uwezo wa kupata matibabu kwa sababu ya siasa. Esther Kahumbi, BBC.
Na Afrika Mashariki kuna hali ya wasiwasi wa ukosefu wa chakula katika eneo hilo kutokana na wimbi kubwa la nzige. Mapema mwaka huu mabilioni ya wadudu hao wamevamia mazao. Umoja wa Mataifa unaonya kuwa kizazi cha pili cha wadudu hao kitakuwa na madhara makubwa zaidi. Ansoi inatuarifu kutoka Kenya, ambapo watu wanaofuatilia mwenendo wa nzige wanajaribu kuepusha janga jingine.
Wadudu waharibifu wamefika mashambani. Ni jeshi la mamilioni. Wanavamia mimea yote, si vyakula, si kwekwe.
Francis Ekiru hana la kufanya sasa.
It is cleared. My green gram has been cleared.
Amekuwa akitumia shamba lake kuwafunza majirani zake kuhusu mbinu bora za ukulima. Ni afisa wa kilimo hapa kusini mwa Turkana. Lakini changamoto hii hajawahi kukumbana nayo.
Nahisi vibaya sana, ninajihesabu kwamba mimi ni mmoja wale wameangukiwa na hii janga. Kwa muda ya masaa 24 mimi naona kila kitu hapa itakuwa imekuliwa, itakuwa tu ni hasara peke yake, hakuna.
Inamaanisha nini kwa jamii zenu?
Inamaanisha kwamba hii ni njaa, inamaanisha hii ni umaskini, inamaanisha kazi ile tulifanya yote ni bure.
Kila nzige hula majani ya uzani sawa na mwili wake kwa siku. Kwa pamoja, wanaweza kula chakula kwa siku moja tu kinachoweza kuwalisha watu 2500 kwa mwaka. Hawa ni watoto wa nzige. Hawajaanza kupaa, lakini wanasababisha uharibifu mkubwa mno. Wanapoanza kupaa, huweza kwenda masafa ya kilomita 150 kwa siku. Kuwatafuta ni kibarua kigumu.
So we've come to spot them and send the coordinates to the spraying plane, which we expect.
Tulikutana na Albert Lemasulani. Amejitolea kuchangia juhudi za kuangamiza nzige hawa. Tuliandamana naye kuwatafuta wadudu hao. Sasa amewafunza vijana wanaomsaidia kuwasaka nzige. Wanapopata walipotua, wanatuma ujumbe huo kwa kituo kinachosimamia shughuli za kuwanyunyizia dawa nzige.
They were pink. My app.
Dawa hizi ni njia ya kipekee ya kupambana na nzige, lakini kutokana na mlipuko wa COVID-19 kuna hofu kwamba endapo hawataweza kuagiza dawa za ziada itakuwa vigumu sana kupambana na nzige hao na wataendelea kuenea. Marubani wakishapata habari za maeneo yenye nzige, shughuli za kuzinyunyizia dawa zinaanza mapema asubuhi kabla ya wadudu hao kupaa. Albert na timu yake huwa tayari wamewasili kuhakikisha nzige hawajahama. Jamii yake Albert imefurahia hatua aliyochukua. Wasamburu ni wafugaji. Mifugo kwao ni muhimu.
Even if you have millions in bank account and you don't have animals, you don't have a homestead like this one.
Hata ukiwa na mamilioni benki, kama huna wanyama, kama huna makazi kama haya, hakuna atakaye kuthamini.
Nobody recognizes you. The people will not recognize your billions in the bank. What they recognize is what do you have, like the cows, the camels, animals, those things.
Wanachoona ni ulichonacho, kama ng'ombe, ngamia, vitu kama hivyo.
The cameras, animals, those things.
Wanamuita mwindaji nzige, lakini ana hofu jitihada zao huenda zikaambulia patupu.
The eggs already laying eggs.
Aliwasaka nzige waliowasili nchini mwanzoni mwa mwaka huu na kizazi chao cha kwanza. Pia aliweza kupiga picha kizazi cha pili kikianguliwa. Ni picha nadra mno. Mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 umewalazimu kufunga masoko ya mifugo. Wasipowauza hawatapata chakula. Na pia uharibifu wa chakula aliyoshuhudia katika mashamba kama ya Ekiru wamtia hofu zaidi kuhusu athari za majanga haya katika jamii.
Since
Ansoi, BBC.
Hii ni London. Karibu tena hapa London, na sasa tuangazie janga la CORONA. Marekani imetangaza idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya CORONA na kuna wasiwasi kuwa hatua zilizopigwa katika miezi miwili iliyopita zikapotea kabisa. New York, New Jersey na Connecticut ndio zina mashaka zaidi, na kutokana na hili miji hiyo imetangaza siku 14 za karantini kwa watu wanaotoka katika majimbo yaliyopata maambukizi makubwa. Marekani kwa sasa takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa kuna zaidi ya wagonjwa milioni 2.5. Idadi ya vifo ni watu 121,000 ambayo ni kubwa zaidi duniani. Jana wagonjwa wasiopungua 36,000 walitangazwa nchini humo. Chuo kikuu cha Washington kinabashiri kuwa kutakuwa na vifo 180,000 nchini Marekani ifikapo mwezi Oktoba. Wakati huo huo, nchini Australia wanajeshi 1,000 wamepelekwa katika jimbo la Victoria kusaidia shughuli za upimaji ambayo inalenga kudhibiti maambukizi zaidi. Wanajeshi hao pia watasimamia mipango ya karantini kwa wasafiri wanaorejea.
Na tukielekea China, Wuhan, jiji kubwa ambalo virusi vya CORONA vilianzia, ulizingatia amri ya kukaa nyumbani kwa zaidi ya siku 76. Miezi miwili baadaye, jiji limebadilika kwa kiasi gani na dunia inaweza kujifunza nini kufuatia maisha kuanza tena baada ya watu kutotoka nje? Mtayarishaji filamu mmoja amejitokeza kunasa yote haya. Alex Muridhi anatusimulia zaidi.
Maisha ya Wuhan polepole yanarudi katika hali yake ya kawaida, lakini vizuizi vya muda mfupi katika barabara za jiji hudhibiti kuingia na kutoka katika kila mtaa. Biashara nyingi ndogo pia zipo katika sehemu ya chini ya majengo ya wakazi, kwa hiyo inabidi ziendeshwe wakiwa nyuma ya uzio. Wang Kui na mama yake Liu Huimin wamekuwa wakiuza bidhaa zinazotumika katika mazishi na harusi kwa karibu miaka 10.
Sasa hakuna anayethubutu kualika wageni kuhudhuria mazishi. Amri ya kukaa nyumbani bado haijaondolewa katika eneo letu. Sijui kwa uhakika itaendelea hadi lini.
Ili kukidhi mahitaji yao, wameanzisha duka dogo nje ya uzio wao, lakini kwa haraka wanazuiliwa na polisi wanaohusika na mji.
Ninahitaji tu kuondokewa na bidhaa hizi, unaelewa? Ninaweza kufanya nini? Ninawaelewa polisi, ni kazi yao.
Kando ya duka la Wang kuna biashara nyingine inayostawi. Tangu amri ya kukaa nyumbani kuondolewa, hali ya kuagizia chakula imezidi sana.
Kiwanda cha kutengenezea nguo ninachokifanyia kazi bado kimefungwa. Kwa hiyo lazima kutafuta pesa kwa kusafirisha chakula. Mtoto wangu anahitaji kula. Sihisi huzuni. Hii ni kazi inayoweza kufanywa kwa muda fulani. Inaelekea mmiliki wa kiwanda chetu huenda amekufa kutokana na virusi vya CORONA. Hata majirani Wuhan wameteseka mwaka huu.
Mwezi mmoja tangu amri ya kukaa nyumbani kuondolewa, maambukizi mapya yamegunduliwa Wuhan. Serikali ilizindua kile ilichokiita vita vya siku 10 kuwapima wakazi wote. Wakazi karibu milioni 10 walipimwa na watu 300 walipatikana na virusi licha ya kutoonyesha dalili za ugonjwa. Vizuizi polepole vinatoweka Wuhan. Wateja wamerudi katika duka la Wang.
Ni hali bora zaidi sasa, angalau watu wengi sasa wanaweza kutoka nje. Ni hali mbaya kibiashara ikiwa hakuna anayethubutu kutoka nje.
Tangu mwanzo wa mlipuko, maelfu ya watu wamekufa Wuhan. Mji uliwekewa amri ya kukaa nyumbani kwa zaidi ya siku 76. Miezi miwili sasa umeanza kuimarika, lakini makovu yatachukua muda zaidi kupona.
Taarifa ya Alex Muridhi. Na kabla ya kuondoka, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema atatazama mechi ya usiku huu kati ya Chelsea wanaokaribisha Manchester City hapa London. Matokeo ya mechi hii yanaweza kuipa Liverpool ushindi wa kwanza katika kipindi cha miaka 30. Hii ni iwapo Man City watashindwa kupata ushindi leo usiku. Mechi inaanza takriban nusu saa kutoka hivi sasa. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa tena hewani kesho panapo majaliwa. Usiku mwema, alamsiki.